Okay, huyu anasema kwa majina anaitwa Somebody, yuko form 6. Actually, I've been saving money kuanzia niko form 5, nikapata 1.5 na nimefanya research kwa biashara inayolipa ni kufungua sehemu ya kupaka rangi na saloon kipindi ambacho nitakuwa chuo ili hela iweze kuzunguka. Hilo ndilo lilikuwa wazo langu. Nilikuwa naomba ushauri zaidi na samahani kwa usumbufu. Yes, Success Path Network, Each One Teach One. Mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni session mpya kabisa inaitwa SPN Q&A, yani maswali na majibu, ambapo nitakuwa nikitoa ushauri au kujibu baadhi ya maswali kwa watu ambao wananitumia either kwenye WhatsApp. Yes, of course tutakuwa tunachukua maswali mengi zaidi kwenye WhatsApp. So swali ninalokwenda nalo sasa hivi ni kutoka kwa dada yetu mmoja ambaye yuko form 6. Anasema yeye ameweka fedha, amefanya uwekezaji wa fedha, ameweka akiba yani mpaka kufikisha 1.5, yani milioni 1,500,000, na amefanya research na kugundua biashara inayolipa zaidi ni kufungua sehemu ya saloon, okay? Kwa kipindi ambacho atakuwa chuo ili pesa yake iweze kuwa inazunguka. Kwa hiyo anauliza, je, kuna ushauri zaidi labda sasa ili kumuongezea jambo lolote hapo? Binafsi napenda kukupa hongera sana kwa kuweza kuwa na moyo wa kutunza pesa au kuweka akiba, kwa sababu hili ni zoezi ambalo linawashinda watu wengi sana leo hii. Lakini kwa yakini kabisa hili ni zoezi lenye manufaa makubwa sana kwa yoyote yule ambaye atalitekeleza. Sawa, kuweka akiba. Na pia nimependa pia umesema umefanya research kidogo na kugundua kwamba biashara inayolipa zaidi ni saloon. Sasa hili linaweza kuwa kweli kwa sababu hali inajidhihirisha kabisa siku hizi kwamba pilika za mitoko ni nyingi sana. Na sio tu weekend, hata katikati ya wiki sasa hivi. Na sherehe nazo zimekuwa hazihesabiki, ziko nyingi sana, kama ni harusi, send off, sijui nini. Ziko nyingi sana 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 sana. Watu kila siku wako out, wanaenda huku, wanaenda huku, na kadi za michango nazo zinazunguka, au sio? Sasa ukweli biashara hii inaweza ikafanya vizuri sana kama itakuwa na maandalizi mazuri yatakayoendana na huduma bora na mahali sahihi pamoja na vigezo vingine vingi katika ukamilifu wa huduma hii. Sasa kuna jambo hapa umesema kwamba wewe ni mwanafunzi ambaye uko form 5. Sasa ushauri wangu mimi ni kwamba I would really, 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 really advise kwamba start small. Yani anza kidogo kidogo. Na kuanza siku zote sio kuanza tu kuingiza pesa labda na kufanya nini. Unajua ukiwa unaitaka biashara fulani, kile kitendo tu cha kuchukua kalamu na karatasi na kuanza kuiandika ile idea, unaandika lile wazo lako chini, ukaliandika vizuri, ukaanza kufuatilia ili wazo labda gharama yake itakuwa shilingi ngapi. Yani hapo ni tayari ni kwamba umeanza, you've started small, okay, ndio umeshaanza tayari. Kwa hiyo start small in a way kwamba hebu jaribu kutumia muda huu kujifunza zaidi kidogo kuhusu biashara hiyo ya saluni. Najua sasa hivi kilichopo ni yale mapenzi kwamba hiki ni kitu ambacho wewe unakipenda au huenda sio unakipenda, labda huenda wewe umeona tu kwamba ni biashara inayolipa. Kwa hiyo huenda bado hujajitafuta labda kwamba huenda sio passion yako, alright? Huenda umeona tu kama vile kusikia bwana, matikiti yanalipa sana sasa hivi. Kwa hiyo wazee mnasemaje, ukapata hela nao kama kupeleka kwenye matikiti. So before that mistake ufanye mistake yoyote. Natamani sasa hivi ungetengeneza kwa utamaduni kama kutembelea saluni nyingi sana, kwa sababu unajua hiki ndio kitu ambacho unataka kufanya, na uzuri ni kwamba tayari una sehemu ya mtaji ambayo inaweza kuwa mtaji mkubwa tu, sawa. Kwa hiyo hebu kwa sasa endelea kukuza hiyo pesa yako, kwa maana endelea kuweka akiba, endelea kutunza, endelea kuweka pesa nyingine unayopata. Lakini jambo kubwa zaidi liwe, tafadhali tembelea saluni nyingi zaidi ili ujifunze. Jitahidi kuunda au kupata marafiki wenye hizo biashara, kama watu ambao wanamiliki saluni labda. Jitahidi kuwa na marafiki ambao wanafanya kazi kwenye masaluni. Nenda kwenye masaluni mengi mbalimbali, au sio? Wakati mwingine hata unaweza kwa sababu wewe upo shuleni, unaweza ukatengeneza kwa namna fulani, hata marafiki zako kadhaa unawapeleka labda kwenye saluni fulani ambayo wewe umeona kwamba ni nzuri, unawapeleka tu pale, lakini lengo ni kuwa in touch labda na owner, bana, mimi na rafiki zangu tutakuwa tunakuja hapa nini, unakuwa naye karibu, at least unajaribu kujua ili na ile, unauliza maswali hivi hizi biashara. Unajua watu wengi wanapenda kufuatwa, watu wengi wanapenda kuonekana kwamba wao ndio wanakuongoza katika labda taarifa mbalimbali na nini. Bila shaka ukionyesha ile interest atafunguka, atakueleza vitu vingi zaidi, kwa sababu kwanza hakuoni kama mshindani wake, kwa sababu haujasimamisha saluni sehemu afu unakuja labda anajua unataka kumuibia labda wafanyakazi na nini. Atakuwa ni kama mdogo wake fulani ambaye naamini kabisa kwamba atajitahidi kukueleza vitu vingi sana sana. Mfano mzuri katika masuala yangu ya kutengeneza voice over, kurekodi sauti za matangazo nini. Yeah, do this. Na wewe siku ukifungua hiyo saluni yako uje hapa nikutengenezee tangazo kali, au sio? Yeah. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Fadhili. Fadhili Kirundwa. Sawa, Fadhili bwana Fadhili, Amekuwa akinitafuta muda mrefu, miaka, yani yuko interested na bana bro, mimi napenda sana voice over unavyofanya, natamani na mimi siku moja kufanya. Ananieleza hizo story tangu hajaanza kujaribu hata kufanya. Lakini amini usiamini, leo hii ninapokueleza ni kwamba bado tuko in touch, tunaongea na anafanya, hata sometime nampigia cross kazi kadhaa anafanya. Yani ameshaanza kufanya na sasa hivi anapata client wake mwenyewe, yani hatari yani hivyo yani. Hata juzi kati hapa akanipa shavu tukafanya kazi moja pamoja. Kazi ilikuwa yake lakini kuna sehemu akalink na mimi, so mimi nikamalizia kipande kingine. Kwa hiyo na ninachokisema ni kwamba yani onesha interest yako kwa watu ambao tayari wanafanya vizuri. Usikurupuke kwenda kuanza kufungua, kwa sababu ukikurupuka kwenda kufungua tu saluni, unajua kitakachotokea, wale watu moja kwa moja watakuwa ni washindani wako. Sasa unashindana na watu ambao wana experience, wanajua nini cha kufanya, wana wateja tayari. Wewe unaanza, huna wateja wowote, hujui nini cha kufanya bado, umefungua tu biashara kwa sababu pesa unayo, huwezi ukahimili hiyo competition. Ina maana muda sio mrefu watakutupa nje ya soko, utapoteza hiyo pesa yako, alafu utaona biashara haiendi, unajua mambo yatavurugika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba katika kutengeneza nao urafiki au kuwa nao karibu, focus yako kubwa wewe inakuwa ni kujaribu tu kuijua kiundani hiyo biashara ya saluni iko vipi. Sawa sawa. Na wewe unaweza nikasema una advantage kidogo ya muda kwa sababu bado uko shule sasa hivi. Kwa hiyo usije kuingiza pesa yote kwenye biashara alafu tena pesa hiyo hiyo ikawa chanzo cha wewe kuharibu shule yako pia, kwa sababu shule inakuhitaji. Ina maana lakini na biashara nayo itakuwa inakuhitaji tena kwa ukaribu sana, especially kwenye masuala kama ya usimamizi. Sasa fikiria iende ovyo sasa hivi haraka tu vitu vianze kwenda kwenda ovyo. Huku unatakiwa uende darasani, kuna mtihani, afu huku na kuelewi pesa zimeendaje, watu you see mambo yatakuwa ni mengi. Ila sasa hutaki kuogopa eti hiyo changamoto, no. Kikubwa ni kwamba chukua advantage kwamba wakati namalizia shule taratibu na tayari na kiasi cha pesa kipo na tayari umeshajenga tabia yako nzuri ya kuweza kuweka akiba na tayari unaweza, tafadhali endelea kuweka akiba. Ila wakati huu sasa wekeza muda mwingi zaidi katika kuijua biashara ya saluni. Yaani upotezi kitu, unakuwa tayari umeshaanza. Yaani wewe unakuwa unawachora, you see? Na ndio maana nataka ujifunze sana ili upate experience na picha halisi ya nini unakwenda kufanya pale ambapo utaanza kufanya. Kingine nikwambie ni kwamba passion yako sasa itakuwa imekuwa kubwa maradufu, kwa sababu utakuwa na passion kubwa kuhusiana na hii kitu, kwa sababu umekuwa ukidili nacho kwa karibu, umeuliza vitu vingi, unajua vitu vingi, umejionea vitu vingi, na utakuwa tayari, au tuseme utakuwa na ule utayari uliokamilika, kwani utakuwa una uzoefu, utakuwa una nafasi na mtaji unao pia, kumbuka. Kwa hiyo usikimbilie kwanza kufungua saluni. Nashauri jielimishe kidogo. Nakumbuka pia nyakati hizi tuna bahati sana kwa sababu tuna internet. Kuna mengi sana unaweza ukajifunza tayari kwenye mitandao, YouTube iko hapo, unaweza ukajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo unaweza ukajifunza online na offline pia. Online kwa vitu vingine vipi ambayo ungependa labda wewe sasa kuja kuvifanya, lakini offline ni kuangalia watu wenzio wanafanya nini. Hebu jifunze, angalia unavyo, ukiingia kwenye saluni unahisi nikianzisha mimi biashara hawa nitawabiti kwa jambo gani? Nitawabiti hawa, nitawapiga hawa kwa jambo fulani, kwa sababu labda huduma yao hapa wanalega hapa, wanalega hapa. Tambua mapungufu yote yote, andika. Tambua mapungufu, andika. Ukifungua saluni yako rekebisha mapungufu yote hayo. Utapata vitu vingi sana kwenye saluni za mitaani. Na usikute wakati unakuja kuanza huenda hela yako ikawa nzuri zaidi, na usikute unaweza hata ukawa umeshapata kujua baadhi ya wafanyakazi ambao utaanza nao ambao watakuwa wazuri, kwa sababu wewe unapita sasa hivi unaona huenda sehemu ukakutana kuna wafanyakazi wazuri lakini hawapo eneo zuri, labda hawapati labda yani labda mshahara unaostahili, au yani kuna namna fulani nyingi, yani unajua kuna watu wengine wamejishikiza sehemu hawana pa kwenda, labda wana manyanyaso, wanatukanwa nini, lakini uwezo mzuri wanao. Unaweza ukaambia bana, mimi I'm starting something somewhere, wakawa willing kufanya na wewe. Kwa hiyo I'm not saying uende kupoach watu sasa hivi, no, just yani take your time, jifunze, angalia, utajifunza mengi sana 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 sana. Naamini kuna kitu kimepatikana. Haya,